Kuimba kauli. Najua leo kuna changamoto, lakini Mungu alijua haya yote. Hata si shetani peke yake amejua, hata huyo amegafulika tu shetani. Lakini sisi tunaendelea, si ibada yetu iko sawa. Ni shetani ndiye ambaye amegafulika. Yeketi hiyo biti ambayo tunaingia sifa na gitaa utafuatafuata hivyo hivyo. Tulumulunguni kuna malaika aje, maana bendera huko juu Mungu wa majeshi. Huko tulumulunguni kuna malaika aje, maana bendera huko juu Mungu wa majeshi. Huko tulumulunguni kuna malaika aje, maana bendera ile Baba Mungu wa majeshi. Jeri mana bendera huko juu. Iye mana bendera huko juu. Iye mana bendera huko juu. Iye mana bendera huko juu. Haleluya! Wengine bado wanashangaa na wimbo wanaujua vizuri. Haleluya, haleluya. Mke wangu, omba kwa ajili ya neno.
Tuamini. Baba yetu muumba wa mbingu na nchi, tunalibariki na kulitukuza jina lako Mwokozi, ni kwa ajili ya wakati huu.
Ndio.
Mtumishi wako amesimama tayari kuhudumia kanisa lako.
Yes, yes.
Bwana Mungu apate kumtumia kama chombo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ndio.
Neno lako ewe Mungu na likajae ndani yake kwa wingi, ili Bwana yaliyo makusudi yako ni kwa ajili ya watakatifu wako mchana wa leo na siku ya leo yakaweze kutimilika katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Jina la Yesu.
Tayarisha ewe Mungu mioyo ya watu wako, neno lako linapotoka ewe Mungu likaweze kufikia malengo sawasawa ulivyokusudia. Na kubariki nikijua Bwana Mungu utayafanya yote.
Ndio.
Tazama mahali hapa kuna mmoja ambaye hatungependa akawe pamoja nasi akihudhuria ibada hii, naye ni yule shetani.
Yes. Ndio. Mm.
Kwa uwezo na mamlaka utupayo katika jina la Yesu Kristo, na mwendea kinyume na kumpinga yeye na kazi zake zisiwe na nafasi mahali hapa katika jina la Yesu.
Yes, yes. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Mbingu na zikafunguke ewe Mungu, Roho wako akasuke akalihudumia kanisa lako.
Ndiyo Mungu.
Sifa na utukufu virudi kwako ewe Mungu baada ya yote.
Yes.
Na kushukuru Mungu mwema na umesikia utayafanya yote katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya leo ni maalum kwa sababu ni ibada ya sifa, ibada ya kumsifu. Mwambie huyo mwenzako utamsifu Mungu. Haleluya. Neno hili liliwekwa ndani moyo wangu kama wiki mbili zilizopita, ya kuwa tuwe na kumsifu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutamsifu Mungu. Haleluya. Tutamtukuza Mungu. Ni kwa nini tumtukuze? Ni kwa sababu yeye ndiye Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye Mungu. Wira unaba nenda kamemere Yesu kumulika Mulungu ndaujeri mwenye uwezo na alipe.
Haleluya. Mwenye uwezo na alipwe. Haleluya. Haleluya. Sifa ni maneno ambayo huwa yamewekwa kwa hali fulani yakimtaja mtu kwa vile alivyo katika matendo yake, yanamtaja Mungu kwa uzuri wake, kwa vile alivyo katika maisha yetu. Haleluya. Sifa zinaweza kuchipuka kwa sababu ya Mungu ametenda kwa mtu binafsi, kwa sababu ya Mungu ametenda kwa jamii yako, kwa sababu ya Mungu ametenda kwa jirani yako, ukaona sifa zinachipuka. Haleluya. Mwenye uwezo atukuzwe, mwenye nguvu ainuliwe, naye ni Mungu mkuu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmoja akaongea siku moja, akawa na mkutano na Wayahudi, ni Herode huyu. Basi akatoa hotuba na watu wakasema, ameguruma, ameongea kama Mungu. Mungu akamshukia ghafla hapo alipo, akatuma chango kikamkula kwa sababu hakumtukuza. Haleluya, haleluya. Akatuma chango. Haleluya. Hiyo ni Matendo ya Mitume 12:21. Hebu soma hapo mke wangu.
Matendo ya Mitume
12:21 mpaka 24.
Matendo ya Mitume 12:21 mpaka 24, maandiko anasema hivi: Basi siku moja aliyoazimiwa Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katikati ya kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumupa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea.
Haleluya! Kahunda unula mtu haha. Haleluya! Hata mchungaji Mungu akamwezesha kwamba musimuinue. Haleluya! Utukufu una yeye mwenye uwezo. Watu wakasema, ameongea kama Mungu, ameguruma, hata si mwanadamu. Mungu akatuma malaika akampiga mara hiyo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukishuhudia Mungu au kuyasimulia matendo makuu ambayo ameyafanya au aliyonayo, haleluya, huko ni kumsifu. Na ukiongeza pia kurukaruka na kucheza na kufurahi na kuimba na kushangilia na kupiga kelele kwa nguvu.
Haleluya! Hayo yaonyesha unamsifu Mungu. Haleluya! Kule kanisani kuna mzee ambaye ni mtoto wa huyu, tunamuita mzee kwa sababu alipandishwa cheo, ni shemasi, anaitwa Charles Mwandeji. Haleluya! Anasema mimi nilikuwa nikipiga kayamba, nalipiga huku, nigeuze hii, nigeuze hii. Leo hii Mungu ameniokoa, ninamsifu. Basi ufanye hivi. Anasema ninamsifu kwa nguvu sana, maana nilitoa jasho kwa kitu kisichookoa, na leo hii kumbe nimemjua Kristo, nitamsifu. Haleluya, haleluya. Leo hii kama watu wanakwambia tusimame tusifu Mungu, hata ni kana kwamba hilo neno limepita. Yaani mtu anasifu Mungu, wewe kana kwamba hauko, kana kwamba yani yule aliyetangaza ni kawaida. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu tugeuke, tujue ni nani tunayemsifu. Haleluya. Kuna watu hawana mikono, hawana mikono. Huyu Mungu amekupa mikono. Kuna watu hawana mikono. Je, umeona watu wasio na mikono? Eh? Ushawahi kuona mtu ambaye hana mkono? Vile anavyoteseka. Haleluya. Mungu amekupatia mikono, wewe unasahau au unakataa kutumia nyuzi 10. Daudi akasema tutamsifu Mungu.